Siasani ni kwamba viongozi wapya na wa chama cha ODM kaunti ya Busia wamepuuzilia mbali malalamishi ya hivi majuzi kufuatia uchaguzi wa chama hicho, huku akisema kuwa tayari wameanzisha mikakati ya kuboresha chama hicho kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, wakiongozwa na mwenyekiti wa chama ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma. Viongozi hao wamewarai wapinzani wao akiwemo aliyekuwa mwenyekiti na pia mbunge wa Matayos Geoffrey Odanga na ambao walitemwa nje kwenye uchaguzi wa wajumbe uliopita kuweka tofauti zao kando na kujenga chama cha ODM.
Najua kuna mambo ambayo vimeenda kotini na hiyo haiwezi zuia sisi kuendelea na kazi. Sisi tunachapa kazi, tuko tayari kufanya kazi. Hata wale walishindwa na waomba wakuja waungane na sisi tufanye kazi, tuendeleze hii chama ya ODM.
Mambo ya uchochezi ndogo ndogo, kubali umeshindwa. Neno yangu ni kwamba kubali umeshindwa. Sisi hapa watu wa ODM tumefurahi na maneno leo watu waliongea hapa ni ya kufanya hii chama isimame imara na iende mbele.
Hii siasa inakuwa namna hiyo. Wale wengine tumewapea nafasi zaidi ya miaka 10 ukiongoza chama. Sasa ni nini ingine utafanya zaidi ya miaka 10 hii tumekupea?